Tukiondoka Kitui turudi hapa Nairobi ambapo mkazi mmoja wa eneo la Baba Dogo kaunti ya Nairobi amewatia shime wakazi wa mtaa huo kwa kuunda kiti cha rais. Kennedy Owino anasema kuwa alivutiwa na mwafaka wa maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ambao ulidumisha amani humu nchini. Tizama.
Katika eneo la Baba Dogo, kaunti ya Nairobi, tunakutana na Kennedy Owino ambaye ni seremala. Owino amewatia shime wakazi wa mtaa huo kwa kumuundia kiti Rais Uhuru Kenyatta. Owino anapanguza kwa umakini kiti hicho kinachofanana na mkoba unaotumiwa wakati wa uwasilishaji bajeti.
I came up with the idea in 2019 where I had to draft it. I've drawn it, but due to currency, due to capital problem, I started making the seat in 2021 in July, where I managed to finish the seat in 2021 December.
Anakikunjua kwa utaratibu akielezea kilichomchangia kuunda kiti hicho kwa mfano huo.
It's an executive leather seat made of leather, pure leather, hardwood, and hard blockboard that have combined everything in it, that I made it in the form of a briefcase of the budget seat of the Republic of Kenya. I was inspired with the briefcase, the way it used to be held during the budget.
Owino anasema aliazimia kumuundia rais kiti hicho kutokana na mwafaka wa maridhiano uliotuliza joto za siasa humu nchini.
After the handshake, I came up with the idea of making this seat to His Excellency the President of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, as a result of peace that prevailed in our country during the handshake period.
Owino anatumaini kumkabidhi rais kiti hicho anapoondoka afisini baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
He will be taking this one home for his own use, especially when he will be having the meetings. With this, we will be sanitizing. Since I've made also for the place for the sanitizer here. Anytime you sanitize, you return your sanitizer here.
Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.